Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fi ad-din wa alhiqna bis-salihin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, taban khutba ambayo kwamba tuliopewa ni khutba ambayo kwamba ni nzito, ni khutba ambayo kwamba iko na abaadi nyingi sana, falsafiyan wa ilmiyan wa ijtimaiyan, katika nyanja nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze khairi ndugu yetu Sheikh Uthman. Thaniyan, pia kilma ya ndugu yetu Sheikh Haji pia ni kilma ambayo kwamba mufida angani wajiza. Na wenyewe wanasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora zaidi ya maneno ni yale ambayo kwamba yanakuwa ni machache lakini yakawa yanajulisha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika miujiza ambayo kwamba aliopewa ni kwamba amepewa muujiza wa kuwa na maneno mafupi lakini ambayo kwamba yenye maana pana sana, ambayo kwamba inaitwa jawami'ul kalim. Nasema u'titu jawami'al kalim. Jawami'ul kalim, ulama wanafasiri ya kwamba maneno mafupi ambayo kwamba yana maana ndefu. Mathalan, nakuja tu hadithi la dharara wala dhirara, bas. Alafu sasa nenda kasome kwenye vitabu vya alqawaid alfiqhiyya, wametoa masaili mangapi katika la dharara wala dhirara. Inakuja hadithi innamal a'malu binniyat. Basi msikilize Imam Shafi anapokuambia kwamba kuna zaidi ya masail 150 ya kifiqhi ambayo kwamba yapo kwenye innamal a'malu binniyat wama ila dhalik. Yani kwa mfano ukisoma kwenye ilmu ya alqawaid alfiqhiyya, zile kanuni za alqawaid alfiqhiyya utafikiri kama miujiza vile, kwa sababu unajua Qur'ani ishakoma kuteremka kwake na aya zake ni mahduda, hadithi zishakoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ankufa, lakini masaili ambayo kwamba inahusiana na sisi binadamu bado inaendelea. Sasa hukumu ya hizi mustajaddat, mambo yanayozuka mapya, hukumu zake unazipata wapi? Ndio maana yake ikawekwa ilmu ya alqawaid alfiqhiyya. Na ala fikra alqawaid alfiqhiyya na usul alfiqh vitu viwili tofauti. Qawaid alfiqhiyya mbali, usul alfiqh mbali. Sasa ukisoma zile alqawaid alfiqhiyya, soma al-ashbah wa nadhair cha al-Imam Suyuti mfano tu, alafu usome zile kanuni fupi fupi tu, alafu soma shuruhi zake. Sasa mtu anaposherehesha maneno la dharara wala dhirara peji 70 ama 80 kama miujiza. Sasa hii ni katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani unakuta aya fupi maana yake ni pana. Qur'ani imepewa muujiza wa ijaz, ufupi katika ibara lakini upana katika maneno. Ndio tofauti ya Qur'ani na vitabu vilivyotangulia, Taurati na Injili. Unakuta kitu kinaelezwa kwa upana, lakini kwenye Qur'ani imekuja kwa ijaz. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, na nimalizie kwa sababu wakati umesonga. Mmoja katika ikhwa, nafikiri ni jana majuzi usiku, aliniuliza swali, nitawaambia jibu ambalo kwamba nitamjibu, alafu kisha tutahitimisha kalima yetu. Aliniuliza swali akanambia, kuna bwana mmoja katika watu ambao kwamba wenye mitizamo ile ya lazima watu wote wafuate mwezi wa Saudia, lazima. Najua sisi hatumkatazi mtu kuwa na msimamo wake wa kifiqh, sisi hatukatazi mtu, lakini shida ipo kwenye kulazimisha watu kwamba lazima ufuate kitu fulani. Sisi hatukatai ya kwamba katika alfiqh alislami ya kwamba almadhahibu thalatha, madhhab ya Imam Abu Hanifa, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, ni kwamba mwezi popote utakapoonekana watu wafunge. Sisi hatukatai, si wajinga hivyo, yote tunajua. Angaa kitu kimoja tu ndio hakipo kwenye alfiqh alislami, mwezi wa Saudia hakiko hicho. Sasa hapa ndipo mizozo mara nyingi.
Na kuna baadhi ya ikhwa huwa wananifuata niuliza, ndio kwa nini mashehe si hatuelewi? Mbona tunasoma katika fiqh kwamba jumhuri ya madhehebu haya matatu wao wanasema mwezi popote utakapoonekana, mbona nyinyi mnasema lazima watu wafuate mwezi ya kimwandamo? Hatujasema lazima, hakuna aliyosema, isipokuwa hata ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh wanasema kwamba hakuna mwezi wa nchi fulani peke yake. Ushahidi wa hivyo kwamba hawa ikhwa kwamba lazima mwezi wa Saudia, mwezi ukionekana Bangladesh hawafuati. Kuna kipindi mwezi unaonekana Mali, Saudia bado hujaonekana, hawakufuata mwezi wa Mali. Sasa hapa ndio shida inapokuja. Hakuna mmoja katika fukahai aliosema lazima umfuate mwezi wa pahali fulani, hakuna. Kuna mwezi wa pahali popote upo. Hata shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Said Al Hassan, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, mudiri wa markaz ya Ikhlas Gongoni kule Malindi Kenya tuliposoma, ameandika kitabu chake anakiita Hal ru'yatu baladin wahidin tajma'u jamia albiladi au takfi jamia albiladi, unwani kama hii. Je, mwezi mwandamo mwezi wa mji mmoja peke yake lazima kwa miji yote? Mwanzo mwanzo wa kitabu ameeleza hii nukta. Tuko vizuri sana. Sasa yule kijana aliniuliza, niambia kuna bwana mmoja tulijadiliana naye usiku kuhusiana na kadhia hii. Basi nikajadiliana naye, nimeenda vizuri, lakini kuna suali ameniuliza limenitatiza, nimeshindwa kulijibu. Taban ni ustadhi, si kwamba ni kijana mchocho, ni mwalimu. Akanambia, nikamuuliza swali gani? Akanambia aliuliza, nyinyi mnenao ya kwamba mwezi mwandamo, ya kwamba watu wafunge Arafa kuhusiana na kulingana na mwezi wa pale pahali. Si tunaelewana? Nyinyi mnaosema hivyo, je, Arafa ni ngapi? Yaani Arafa zaidi ya moja? Mbona watu wanasema jana, nyinyi mnafunga leo? Akamuuliza pia hivyo hivyo au vivyo hivyo kwenye Ramadhani, nyinyi mwenenao ya kwamba kila watu wafunge na mwezi wao, Lailatul Qadri ngapi? Lailatul Qadri moja sisi tufahamu, ama Lailatul Qadri ngapi? Sasa swali hili ndilo ambalo kwamba nataka tufahamiane vizuri sana. Swali hili mabwana, kama hujasoma mantiki, kama hujasoma logic, huwezi kulijibu. Utazunguka, utakurupuka, huwezi kulijibu kama hujasoma nini? Hujasoma mantiki. Ndio maanake ulama walipokuja katika masaili ya kusoma mantiki, falsafa, logic, wakakhtalifiana, si ndio? Mmoja katika ulama anasema والخلف في جواز الاشتغال به على ثلاثة أقوال، فابن الصلاح والنووي حرم، وقال قوم ينبغي أن يعلم، والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب. قول tatu. Lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu katika kusoma falsafa ati logic mantiki ni kwamba inafaa, lakini kwa mtu ambaye kwamba ashasoma tauhidi, soma Qur'ani na Sunna. Sasa katika mantiki kuna kanuni moja wanaita, kuna kitu ambacho kwamba wanakiita mafuhumi na kuna kitu kinaitwa misdaq. Tuelewane vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa mafuhumi na kuna kitu kinaitwa misdaq. Tukizungumza insan, insani ni binadamu. Insani ni mafuhumi, yani mafuhumi ni nadharia ambayo kwamba iko ndani ya kichwa, lakini katika uhalisia kuna vitu ambavyo kwamba vinawakilishwa na ile nadharia ambacho kwamba ndio misdaq wanaita. Sasa tunapozungumza insan, nadharia ambayo kwamba iko ni mafuhumu, lakini katika uhalisia hakuna kitu kinaitwa insan. Kuna misdaq, yani kuna kitu ambacho kwamba kinawakilisha hii nadharia ya insan. Sisi tunafahamiana? Au kuna kitu kinaitwa insan? Yaani kuna mtu anaitwa insan? Hakuna. Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna nani. Hasa nyinyi ndio masadiq, subhanallah, yani ndio kitu ambacho kwamba kinasadikisha hii nadharia ya insan. Sasa mafuhumu inakuwa ni kitu kimoja, lakini katika masadiq zinakuwa ni vitu vingi. Insan ni nadharia moja, lakini katika misdaqi wewe ni insani, yule ni insani, yule ni insani. Kwa Kwa hivyo tunapozungumza Lailatul Qadri ni mafuhumu, lakini katika uhalisia wa kutokea sasa inalingana na pahali penyewe penye uko. Kwa hivyo zaidi ya moja ndiyo zaidi ya moja, kwa sababu Lailatul Qadri ni mafuhumu, alafu katika kutokea ni misdaq. Ni zaidi ya moja ndiyo zaidi ya moja. Tukija kuzungumza kwenye masala ya Arafa, kuna vitu jamani tunachanganya. Unajua kuna Arafa makan, ile sehemu yenyewe ambapo watu wanaenda kusimama, alafu kuna Arafa kile kisimamo chenyewe cha Arafa, alafu kuna Arafa kwa maana zaman, kwa maana ya zama. Sasa Arafa bimaana almakan, wenye nayo ni watu walioko Saudia peke yake. Arafa bimaana ile qiyam, walionao ni mahujaji peke yake. Arafa bimaana zaman, kwa maana muda mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku waja wake, hii wanayo watu ulimwengu wote. Kwa hivyo zaidi ya moja ndiyo zaidi ya moja. Sisi tunafahamu vizuri sana, kwa sababu watu walioko, unajua watu walioko kule Maka hawafungi siku ya Arafa. Siku ya Arafa yani si mustahabu ya pendekezo kwa kufunga, wanafaa wale ili wapate nguvu ya kufanya adhkar na nini katika mawqif. Wanaofunga ni walioko nje. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiria ile siku ukifunga watu wasimama, yani unaungana nao katika somo na shirikina, wala hawafungi. Kwa hivyo hakuna mshikamano wala hakuna, na vitu vili tofauti. Arafa ilikuwako kabla ya nini? Kabla ya kufaradhishwa hija. Sasa kama kuna mfungamano baina ya vitu viwili, alikuwa akifunga vipi Mtume kabla hija haijakuwako? Sisi tunafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba lazima tuvifahamu. Kufunga kama kufunga ndio Arafa zaman, ambayo kwamba sasa kila watu kulingana na nini? Kulingana na mwezi mwandamo wao. Kwa sababu ingekuwa mmoja siku ile watu wamesimama, watu wengine wangekosa fadhila, kwa sababu kuna watu wengine wale watu wamesimama kule sehemu zingine ni usiku, itakuwaje? Huko kwetu Tanzania, lakini mbona sawa? Je, sheria zimefungamana na sehemu kinyume na sehemu nyingine? Sheria ya Uislamu ni alami, ni kitu international. Tukizungumza kanuni hapa ni kanuni ya kimataifa. Yaani tunachowaambia nyinyi hapa, tunawaambia Waislamu wote walioko Amerika, walioko wapi, walioko wapi, haya maneno yanahusu. Kwa hivyo ukituambia kwamba tuzungumze na watu wa Dar es Salaam, hakuna ukanda katika sheria. Ikhwani, maneno mengi na nimetoirisha sana, nimepewa dakika 5 ishazidi, lakini Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maadhiratan kwa kurefusha, nafikiri leo ni msamaha, mtakome nisamehe.
Naye watu nao, na mimi nitakwambia kweli hawa ni watu kweli hawa. Shekhe mmoja alikuwa akiambiwa na mwanafunzi wake, shekhe, naomba uniombee dua. Akaambia nitakuombea. Kila siku, shekhe, nishike kichwa uniombee dua. Akaambia nitakuombea. Siku moja ambia shekhe, leo lazima uniombee. Ambia basi nakuombea uwe mtu. Nakuombea uwe. Lilimshughulisha lile, hakulala. Shehe, labda mimi kaniona mimi nyani au mimi nani? Likamkera, akaenda kwa shekhe. Kwa hiyo shekhe, ulivyowaita hawa watu umepatia. Ndio ile ile aliyosema Sheikh Shafii sana. Akamwambia shekhe, mimi mbona umeniombea niwe mtu? Ambia nakuombea tena Mungu akufanyie uwe mtu bwana. Haya twende. Akaenda naye mpaka sokoni. Alipofika sokoni akaona watu wanauziana, wananunua. Akamwambia wale wanafanya nini? Ambia watu wanafanya biashara zao. Yule shekhe alikuwa wali kidogo, ambia haya basi subiri. Akavua kofia yake yule shekhe. Yule bwana, wale watu wanaouziana, ghafla akaona ghafla pale wale watu wamebadilika, wamekuwa nyani, wengine nguruwe, wengine mbwa, wengine nini. Anaona wanyama wanauziana. Akashangaa kweli kweli. Yule shekhe ambaye ushamaliza kushangaa, akavaa kofia yake. Alipovaa kofia yake Kaona wale watu wamebadilika kuwa binadamu, wanauziana, wananunua. Shekhe akamuongezea dua, akamwambia Mungu akujalie uwe mtu. Kisha akamsomea aya akamwambia ulaika kalanaam bal hum wadhal wa ulaika humul ghafilun. Kuna watu wengine Allah akasema hawa ni kama wanyama, bali wamepotea zaidi ya wanyama. Shekhe akamwambia haya, unaitaka dua? Ambia Allah nijalie niwe mtu. Kwa hiyo mtu ni mwenye kushughulika na dini. Sasa nauliza, hawa ni watu si watu? Sasa ndo watu hawa. Sijasema mjibu. Na wengine wasanii ni watu au si watu? Msijibu, mtajibu baadaye. Inshallah tukome hapa, tuna busatu kule kidogo na tumesema mmoja ana safari, lakini tunakushukuruni kwa kutilia baraka msikiti wa Takwa. Allah wajalie na waumini wake wawe na takwa. Lakini kwa kufika kwenu hapa, Allah ajalie kuirudisha vizuri siha ya Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman kidogo amepata maradhi, na si hivyo tu, na Sheikh Juma, na kama maradhi yao yanafanana fanana, unajua haya mambo ya mimbari kutiana chura tumboni mambo ya kawaida, mnajua wenyewe. Mnajua wenyewe. Nyie maimamu mkijua zaidi, waumini nao wanajua zaidi. Lakini Allah atahifadhi. Ndio maana nikasema huu ni msikiti wa harakati na hawa ni wazee wa harakati. Kwa hiyo kupitia masiku haya matukufu na siku ya leo ya Arafa, Allah awape siha njema inshallah. La mwisho tu nishamaliza, na waumini tuwafikirie maimamu sikukuu. Mtakuwa tayari inshallah? Nani atakuwa tayari sasa hivi? Sasa hivi. Kutaja imo. Kutaja imo. Ngapi shekhe wangu? Kuna Sheikh Juma na kuna shekhe hapa. Kikitosheleza, kikibakia na muadhini baadaye na wengine. Ngapi shehe utafanya fikra? 5 au 50? 5,000. Si ndogo. Mwamba ngapi? 2,000. Si ndogo. Mwingine? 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 Inshallah na mimi nitatoa 50 ya maimamu, 25 ya Sheikh Juma, 25 ya Sheikh na hizo zingine, kwa sababu kidogo wapo katika hali ya maradhi kidogo, wapo katika hali ya maradhi kidogo, ili Allah wahifadhi. Na wengine watakaojaliwa nyuma pia wafanyie inshallah, itakuwa kheri kubwa kabisa. Tafanya hivyo inshallah. Allah tujalie kila la kheri. Naomba nikome hapa. Jazakumullahu khaira ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.